Tu kiasi bana.
Wacheza na jitoni ni?
Ah, nilikuwa nimetulia tu bana ndani.
Ah, jirani, nilikuwa naomba maji nifanye mambo. Jana nimekuja late.
Okay, mtungi ndio hiyo hapo. Chukua kiasi chako.
Asante bro. Ah, hao tayari washamtenda. Ndugu wenyewe maskini. Sasa ndo amekuja mtaani. Lakini hivyo hivyo tutapambana naye hivyo hivyo. Karibu jitoni. Makesha ini?
Yes.
Nikuletee vyangu nini?
Kazi.
Ah, zangu ni mbili tu peke yake.
Hapana, acha nichukue.
Alafu boy wangu nikuulize. Tunapata ule boy aliyekuja huku mtaani, lakini ule jamaa anajiita Chei.
J J J yule muuni yule J.
Sana unaona mwanzo akikuja alikuwa vipi? Alikuwa vizuri sana, lakini nimeshangaa sasa hivi. Ndio ujue mazee, hii jitoni iko na wenyewe.
Usi.
Iko na wenyewe, sikwambie mtu. Iko na wenyewe.
Jitoni. Jitoni boy. Hii jitoni mwanangu ina wenyewe tangu zamani bro. Alafu kicheki maendeleo hamna kabisa jitoni.
Kuna kitu hapa kinaendelea, si kawaida. Kuna kitu, aminia, kuna kitu.
Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Bla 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 bla. Ah, nyi nanyi asubuhi nzima
Oe, muni.
Wewe,
Oe, angalia.
tayari.
kwani wewe hujipati nini wewe? Shida iko wapi hujipati nini? Yaani unaona
Wewe uchooni ama?
Nini mbaya sasa?
Oe.
yaani huyu anaona tunakula mambo yetu hapa, alafu unakuja na steam zako.
Angalia.
Kwa shida iko wapi?
Mshiangalia. Sikia bro. Ukiona watu wazima nkaa hapo, usione ni vichaa hapo nkaa. Poa. Heshima.
Nyinyi ni watoto wadogo bana, mwezi niambia kitu, sawa?
Asikiza huyu. Oe, angalia utatuambia nini wewe?
Huyu azengua huyu, azengua huyu.
Utatuambia nini bro?
Huyu azengua huyu. Wewe ule mtoto mdogo huyu, ule mtoto mdogo nayo, ule mtoto.
Angalia, angalia wewe. Tuamharibu bro huyu.
Sasa kati ya mimi na wewe nani mtoto mdogo hapa?
Angalia kuondoke basi, tembea.
Huyu anajaribu sana.
Angalia amunishtui alafu, sawa?
Tembea.
Jiangalie next time, jiangalie.
Amunishtui nyinyi.
Jiangalie.
Amunishtui.
Ah, kwenda. Jamaa mjua kweli kichaa.
So kwani umpati wewe, si mambo yake ya ulevi ulevi huyu.
Sasa yule vile vyake ndo tuletea sisi hapa maji mbele yetu.
Haezi tuzengua. Hiyo ulevi yake apeleke huko kwa watu wengine huko. Sio sisi hapa.
Achana nayo, acha tuchome, acha tuchome, achana nayo.
Tuamharibu sisi huyu. Asituharibie mood. Sisi wenyewe tuna sisi hapa, alafu anatutaka kutuharibia mood zetu hapa.
Hivi uba. Mambo shwari? Poa. Wako?
Umekuja kuchukua tembo wapi leo? Kwa wachawi?
Mimi nimekuja kujiburudisha tu.
Kujiburudisha? Kwani kwa Saumu kuna nini? Eh?
Mimi nimekuja kujiburudisha, acha mambo yako.
Kujiburudisha wapi kwa wachawi? Wewe sio wewe mwenyewe unasema tembo letu twalitia sijui nini, twalitia madawa, wateja tufanya kuwavuta na chuma ulete. Wewe sio wewe. Basi hapa leo sisi hatuuzi. He, na hata nikwambie kama wateja wote wameisha, yani wamebaki kama nyinyi, niko radhi nifunge hii biashara.
Hayo ni maneno tu.
Leo kwa Saumu kuna nini? Nenda kule kwa Saumu leo basi.
Hakuna kule, nataka kujiburudisha.
Hakuna, ndio maana umekuja hapa. Basi leo pia mimi sikuuzii.
Ah, hutaki pesa leo sasa.
Ah, heri ikae. Tafuta mahali pa kwenda kunywa lakini chupa moja nini nakwambia kama mteja ni wewe, ikae.
Chupa moja tu nataka kujiburudisha.
Au madharau yako nyoga waniongelelea kunihusu yamenichokesha.
Sasa kwa hiyo leo hutaki pesa?
Sitaki pesa. Yaani kama wateja wameisha bado wewe, heri nifunge hii biashara.
Wewe nini mbaya?
Kwanza tena naenda, sitaki kukuona. Huyu yuasema tafuta wateja wetu na chuma ulete. Tembo letu sijui twalitia nini. Leo kwa Saumu hakuna na ndio maana amekuja hapa.
Nisikize nikwambie sawa. Hii ni biashara bana. Wewe angalia pesa, acha kuangalia mambo mengi.
Ah, acha nikwambie, yani kama wateja wote wameisha mbaki hawa, heri tufunge hii.
Wewe mpe chupa, angalia unajua walevi na walivyo nayo.
Mpatie
Kwani mtu ashalewa?
Ah, lakini haya maneno yake mimi waga yananivunja
chupa.
Mpe chupa.
moyo.
Ah, ni maneno tu.
Katulie pale, katulie, waletewa chupa, mpatie chupa bana.
Chupa moja tu. Sitaongea leo.
Wewe mpe.
Sitaongea.
Angalia, wewe mpe chupa bana.
Hizo dharau zake mimi nimezichoka.
Ah, leo sitaongea sana nao.
Wewe toka umpe.
Sikize, mpatie chupa bana.
Wewe tena nakwambia una bahati. Siku nyingine ukija kunipata mimi hapa sikuzii. Utaziona yule mwenye ambaye hakujui vizuri. Wewe naja kukukurusha siku nyingine.
Angalia, wewe bana, ni pombe bana, sawa. Usitoke kinywa mateja hivi.
Patia anywe aende.
Watarajia mpatie mtu pombe afa kuhubirie. Unajua pombe ilivyo naye. Karibu bana. Samani, samani.
Acha nikupe mapepo bana.
Sawa. Tuletee mbogo.
Lete mboko.
Hapo twaliuza na chuma ulete sijui nini sijui nini.
Basi basi.
Leo kwa sababu kwa saumu hakuna ndio umejua kunikumbuka mimi.
Siongei leo, siongei.
Tena dharau zako uache wewe.
Sawa,
Hey, siku nyingine naja kunanio hapo, naja kukuomesha hapo mlangoni wewe.
najiburudisha. Hapa lazima bana nifukuze mapepo wewe. Hapa tunafukuza mapepo kikichoge.
Karibu bana, au sio?
Huu mtaa huu si wa watoto. Hiyo fukuza mapepo bana. Usielewa kweli huu mtaa wetu nayo sio tu venye ulivyo hivi.
Rukia.
Sawa sawa.
Rukia.
Utamu uko hapa. Malaika, nakupenda malaika. Wako wapi wale wajinga wa jana? Malaika, nakupenda malaika. Amenifanyeje? Mtoto mwenzako. Ngoja kidogo, hii ndio dawa. Dawa ya wote wale wanaowanga. Wako wapi? Si wakuje, si wakuje. I'm a drunken master bana. Mimi I'm a drunken master. Hawajui? Nakupenda. Hiyo ndio dawa yao sasa. Tuone kama leo wasi wanajifanya wanajua kupeperuka. Pepeni basi. Pepeni, si niko na hii hapa. Pepeni tuone. Akuje wanajifanya wanawezana. Hapa ni drunken master of all people. Malaika wakuje waone ile kitu natumia. Kitu tamu, kitu nzuri kwa ulimwengu wote. Kuje waone. Kijana amekuja juzi huyo, wamemfanyia maneno maskini. Kijana, niko na dawa, utatumia? Jirani, utatumia? Nimekuletea dawa. Utatumia hii? Wewe jirani, wewe jana ulinisaidia na maji, nashukuru sana. You are a good man. Wewe ni kijana poa sana, alafu sijui usikubali hii ni jitoni, sawa? Usikubali kabisa. Na leo nimekuletea dawa. Niko na dawa hawatuwezi. No, today I'm going to help you. Wewe, I have a medicine here. A medicine for the sick people. Wewe, kuja wewe.
Ah, vipi?
Poa, fresh kabisa. Angalia. Mimi leo nimekuletea dawa. Unaona hii? Hii itakusaidia.
Nini?
Ha?
Hii ni nini?
Unajua kuna watu wanapepea hapo kwa mabamba usiku, ama hujui?
Fanya hivi.
Sikia, ngoja nikwambie, huku kwetu unafikiri huku ni jitoni, unajua hivyo.
Kabisa naelewa. Na mimi ndio maana mimi ni mgeni hapa.
Sasa
Lakini kama jirani yangu na advice. Unaona hii kitu? Tafadhali ningeomba tuachane nayo, sawa? Kwa sababu hii ni ngoje, sikiza nakuelewa.
hapana.
Sasa hivi ni asubuhi, mida ya kwenda kutafuta pesa sasa hivi. Wewe kama saa hizi umelewa, unaona angalia hata afya yako vile unadhoofika juu ya hizi vitu. Tafadhali jaribu kuachana na hii kitu. Hii kitu itakuharibia mambo yako mengi sana.
Bro, nimekusikia. Maneno yako ni mazuri, lakini nakuomba nashukuru, nashukuru. Huo ni upendo kamili. Lakini nisikie. Unaona hapa, hii ni jitoni. Wewe hujui. Hapo hivi usiku kuna watu wanapepea wewe. Wewe hujui. Sikia sasa. Huku kuna wanga, huku kumejaa wachawi. Na hii ndio dawa hii.
Hapana ndugu yangu.
Hii ndio dawa hii.
Sikiza nikwambie, ni kweli unavyoongea, lakini wewe wako ni UPOFU WA IMANI. Kwa nini huwezi kuniambia hii ni kitu ambacho kinaweza kusaidia? Hii haiwezi kusaidia hata kidogo. Kitu ambacho kinatakikana ni kufanya nini? Wewe ni kijana mzuri, sawa? Fuata dini vizuri. Kama kuna dini, shikilia dini yako vizuri. Mambo ya chang'aa sijui ndo nini, haikusaidii.
Wewe, mimi nimejaribu kila mahali bana.
Wewe unadanganywa bana. Wewe unadanganywa. Sikia. Dawa iko huku na mimi nimetembea ango zote za hii dunia, lakini wote ni waongo. Mkweli huyu hapa. This is a true finder. Ukikula hii kila kitu kiko sawa, lakini sasa wewe endelea kudanganywa. Mimi nilikuwa nimekuja kusaidia. Hii ni dawa, lakini sisi umekataa dawa. Ni sawa tu, hakuna tatizo, hatujakosana, hatuwezi kukosana mimi na wewe. Wewe ni jirani wangu mzuri tena sana. Haya tu washamchukua tayari, maskini kijana wenyewe wamemchukua. Lakini mbona wamemchukua kijana wenyewe? Hata ndio amekuja juzi jitoni tayari unataka kumbeba, mbona? Lakini sasa nimemletea mpaka dawa, umemfanya akata dawa taki, na hii ndio dawa nzuri. Okay, no problem, mimi nimeenda kula. Kijana wasikusumbue, niko hapa mimi nitapigana. Wasikutese bana, wasikutese. Tesa na mimi niko hapa. Mimi nitawalipua wote. Hata ni mlango nakataa kufunguka. Mmeamua kufunga mlango pia. Msilale kwangu. Hivyo ndo mnataka ati nilale hapa nje? Ndo mkuje mnibebe vizuri, si ndio? Amnibebe basi, amniwezi.
Ingia ndani upumzike jirani, baadaye.
Poa, usijali, mimi nita
Yaani nayo hii imezidi kukinyesha kidogo tayari ni hivi. Yaani aliyoroga hii jitoni basi naye alikufa. Hatuna bahati kabisa. Joto tutapata mbunge nani basi aje atuweke kabri. Yaani huku tulisaulika na ndo hivi. Yaani jitoni ya asili.
Rukia. Huyu ndio yule msichana nilikuwa nakwambia.
Hebu ngojeni mwanzo taratibu.
Asifiwe Yesu.
Niko salama. Yaani inamaanisha waga mkikaa mwanizungumzie ama?
Huyu msichana unayemwona hapa ni msichana mdogo tu kama wewe.
Sasa
Ndiyo, na mimi nilianza kama wewe ulivyo.
Huyu msichana alikuwa na matatizo makubwa.
we siwaelewi jamani.
Nisikize, nimekuwa nikikwambia mara nyingi Rukia, njoo kanisani.
Sasa hapo naona mnataka kunivunjia heshima eh? Yaani babangu, mamangu hawajawahi kanyaga mahali popote, lakini mimi ndo nijifanye kierere niende kanisani.
Nisikize Rukia, kama nilivyokuambia wewe ni mtoto mdogo na kuna vitu vingi hujui.
Vitu kama gani mimi sijui?
Kuna vitu vingi hujui Rukia, hususan kiimani.
Vitu kama gani? Mbona mimi maisha yangu poa tu?
Fanya hivi Rukia, njoo kanisani.
Kanisani aje kufanya nini kama mtaki kunipotosha nyinyi?
Tafadhali nakuomba msikilize mchungaji.
Namsikiliza nini?
Ana mazuri aliyopewa kwa ajili yako.
Wazazi wangu wameishi maisha yao yote na hawajafanyika lolote. Mimi ndo naogopa nini?
Sawa. Tatizo sio wewe Rukia, ni pale mahali ulipotokea.
Kwa sasa hivi mwanza kuingilia maisha yangu, si ndio?
Sio hivyo, lakini acha nikwambie, Bwana Mungu ametuma kwako.
Ndiyo Rukia, na sisi tuko hapa
Wangu mungeanza kusaidia hii jitoni basi. Nyinyi hamuoni matope, mungeanza kama mjifanya mna yani mko na high quality, mungeanza basi kusaidia watu.
Matope si matatizo ya Mungu, ni kwa ajili ya waumini wake.
Ai, troni hiyo.
Oh, mimi nina shida.
Troni hiyo na matope yako.
Rukia, hili ni jeshi la Mungu.
Jeshi la Mungu kapigane.
Tumekuona wewe.
Fightini huko mbinguni basi, huko duniani mmoja kufanya nini kama nyinyi jeshi la Mungu?
Mshawishi na mshawishia wanakutaa.
Tembo huiwezi baba, tembo huiwezi.
Alafu hii mambo yenu ya
Na hivi ndio vitu vinavyowapotosha hapa jitoni.
Ama kweli shetani ametembea jitoni hii.
kuweka vitu
Shetani
Sasa kama mwajua si
vyenu
ametawala sana kwa kitambo.
muende mkiombea watu. Sasa mimi
Ndio tumekuja Rukia.
Ndio hapo tumeanza na wewe hapo.
Kuna kitu nimekwambia ukijui. Huyu msichana ana unabii.
hawana kudanganya,
Hizi zote ni laana, shetani ashindwe.
wewe acha kunikemea bwana, mimi sijakuwa pepo. Nenda ukakemee wengine huko.
hawana kudanganya.
Muache wachawi kule moja kunikemea.
Nyote mtaokoka tu kwa imani ya Bwana, nyote mtaokoka.
Alafu wao mapepo unasema, unajuaje hata watu wenye wanauza vilevi wako na mapepo?
Hii ni shida hii.
Laana hiyo.
Ha? Wako na mapepo na uchawi wanataka
Muongelea nani sasa? Yaani wewe unaongelea mimi? Ndio maana mimi wange sitaki kukuuzia tembo yangu. Hauna adabu kabisa wewe.
Ni ukweli, mimi nasema ukweli.
Rukia, huyu tayari ashaharibika, hayawani huyu.
Ah, wewe na nyinyi mimi mwenyewe vurugu huko, alafu tena nyinyi mnataka kunivuruga zaidi.
Bwana asifiwe.
Hamwezi kuniambia kitu.
Wewe nakwambia utauziwa na Blize peke yake tembo wewe. Ukija kunipata mimi nakwambia sikuuzii.
Sikia, hawana kudanganya, hata mapepo ya kulia.
Njoo kanisani.
Ah, wewe na Kanisa, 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 kanisa.
Wewe unawekea watu mapepo.
Bana, wanataka kunichafua zaidi. Matope yanitatize pia watu wanitatize.
Na nyinyi mnanifuata hapa.
Kweli.
Sasa
Hata mimi nilianza vile.
mnaenda wapi?
Huyu yote ni shetani anatawala, lakini hayo yote
Pombe isifiwe.
tunaambiwa kila mmoja lazima kiwe na
Pombe isifiwe. Pombe isifiwe. You don't know the God I worship.
Halo. Vipi? Mimi nishafika hapa kwa maskati. Harakisha bana, usichelewe, nakungoja. Ah, sawa.
Haya.
Niambie. Sasa hapa napitaje?
Ndio tunaenda nimefika tu hapa, si mbali.
Twaendaje sasa hivi?
Hata ndio tumefika nyumbani ni hapa. Karibu, karibu. Karibu sana. Hapa ni nyumbani.
Asante.
Ingia ndani, karibu ndani. Nini mbaya? Una shida gani?
Mimi
Hebu niambie vizuri, kuna shida gani kwani?
nilikuambia hii nyumba si nzuri. Yaani nasikia kuvurugika kabisa.
Kwani hapa kuna shida gani? Mbona nyumba nzuri, kila kitu kiko vizuri, mimi sioni kama kuna shida.
Hapana, wewe hujui mtaa, haujui.
Hata kuna jirani mwingine pia ongea.
Tuulize sisi.
Basi nielezeni kuna shida gani? Maana wewe ni mtu karibia watatu kuniambia hivyo. Jitoni kuna nini?
Hapana, ngoja nikuambie. Hii jitoni naijua mimi. Nimekaa miaka 3.
Sasa kuna kitu gani ambacho umekiona ndani hapa?
Umesikia?
Kuna kitu gani labda ambacho umekiona ambacho kikufurahisha? Unajua ni
Sikiza nikwambie. Usiwe mbishi wa kuambiwa. Jitoni naijua mimi. Wewe umekaa mwezi huu? Afadhali ungeenda labda Miritini ama Aldina, ningekuelewa, lakini jitoni hujaniambia.
Sawa basi, kama ulikuwa hutaki hivyo ungeniambia tu, lakini sasa hivi wacha tu tukae hapa kwa sababu naona
Haiwezekani, mimi siwezi kukaa huu mtaa tena. Siwezi kurudi huu mtaa. Kwanza mtaa mwenyewe maporomoko hayaishi. Ya kazi gani?
lakini sawa, haya mambo mengine tutasuluhisha pole pole.
Barabara njia ndefu.
Sawa, tutahama tu huku, lakini haina shida. Naona tukae tu kwa sasa.
Mimi siwezi. Siwezi kabisa.
Sasa unataka basi njoo nyumbani, njoo ndani.
Siingii tena, siingii, roho yangu imekataa, roho yangu haitaki.
Njoo tulie. Kwani kuna kitu gani kibaya ambacho umekiona?
Siingii kabisa, roho yangu haitaki kabisa kuingia huku mahali. Siwezi.
Mama, naongeza chupa ingine.
Ah, wewe na acha kelele zako. Kama ushamaliza ondoka.
Hii maisha bana.
Wewe mwenyewe unajua mimi oge sipendi kukusavia wewe.
Leta
Haya mama.
Naam.
tuwe nini wachawi bana, leta.
Nipatie chupa mama.
Ah, keti hapo nakuletea.
Leta hiyo, leta nyingine bana tu.
Wewe nenda.
Niongezee tufukuze mapepo ya jitoni bana, hapo kuna wachawi wamejaa hapa jitoni.
Wewe kelele kelele.
Wewe naye nyamaza sawa? Si umekuja starehe yako. Pia umekuja kufukuza mapepo najua.
Customer hii hapa.
Sawa fresh.
Alafu uko na kofia nzuri wewe.
Ah we.
Ah, kumbe ni huyu.
Ah!
Leta bana.
Salala!
Leta kofia mambo.
Unaona ile maneno nilikuwa nakwambia.
Hey!
Ndio huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, ni pombe isifiwe, si ndio huyu?
Kwa hiyo wewe umesema ulisema umeteuliwa kuja kusaidia jitoni.
Ah we, wacheni mambo yenu bana.
Hivi ndio wasaidia jitoni ama ipotosha?
Huyu anafukuza mapepo kama sisi.
Ndio maana mimi nilisema mambo ya kanisa na mimi hivi. Awe mchungaji wa Mungu jamani.
Usiende kanisani.
Mwanajeshi wa Mungu.
Wajua
Wewe si ulikuwa unajifanya wewe.
Tena mwanabii mwanajeshi.
Tatu, sikiza. Wewe kitu kimekuweka hapa ni pesa, sawa?
Aibu zako. Muone hata huwezi kuniangalia.
Pasta huyo, pasta anafukuza mapepo.
Haya hata una. Chupa yangu basi uiregeshe, usiende na ushirika.
Pasta huyo.
Usiende na ushirika, chupa yangu niregeshe.
Kama wewe ndio pasta, mimi nitakuja kwa kanisa lako.
Oh, pasta yuazirika.
Asalala, wewe pia umo.
Eh? Twende.
Mpaka uende ufungue fungue. Mimi ningejuaje kama Haleluya.
Si nilikuwa nakwambia wewe, hapa hii jitoni kuna mapepo wewe, mpaka mapasta hawezi.
Yaani sijaamini macho yangu.
Mapepo hawezi, mapasta hawezi ya mapepo.
Mapepo hawezi isha. Nakwambia jitoni twaijua sisi.
Kuna chai. Angalia, utaongeza chupa moja.
Uniongeze bora hiyo bei yako mimi siwezi, utaniongezea. Maana wajapo wakiti tangu asubuhi.
Sasa wewe umeanza kuongeza pesa.